Unajua pesa ni mzuri, sema fedha ni mzuri. Nina mambo ya kuongea masaa 10 lakini nitaongea dakika 30. Kwa hivyo jaribu kunipata haraka sana. Sema amen. Askofu, una kanisa mzuri na una washirika wazuri. Kabla nianze kundumu, kile huyu mtu amebeba hamjatambua. Angalieni pale nyuma, ile gari iko pale. Ulize rafiki yako una baskeli ama una tukutuku. Kwa sababu hauna, hujatambua kile huyu amebeba. Mtu mmoja asema amen. Haujatambua. Msomaji wa Biblia, mimi si mtu wa mastori. Msomaji wa Biblia anaitwa Prophet Kongala Kongala kutoka Mombasa. Niko na runinga inaitwa Conqueror TV, iko kaunti 30. Na TV bila pastor anasema si mchezo. Kaunti ya Nairobi peke yake inachukua 200,000. Ukienda Kenya mzima 1.8 million. Na pastor, kuna watu nikaa chini Mungu ameninenea. Wanauliza kwa nini sadaka inaitishwa mara mingi. Nataka kuwajibu. Abrahamu ili abarikiwe alitoa sadaka mara 127. Sio mtu mmoja asema amen. Wewe umetoa mara mbili tu umeanza kulalamika. Abrahamu ametoa 127 ili akabarikiwa. Si ndio? Sema amen. Okay. Mtu mmoja nisomee mstari wa Biblia. Nina dakika chache sana na nirudi Mombasa. Flight na ningoja ninaibanda tena Mombasa. Kwa hivyo jioni utaniona live kwa TV yako nikiwa Mombasa. Kwa hivyo nikimaliza hapa, Yohana 1 mlango wa 6, msomaji. Yohana 1 mlango wa 6. John chapter 1 verse 6. Msomaji, Yohana 1 mlango wa 6. Niko na dakika chache kabisa za kusema nanyi.
Yohana 1 mlango wa 6 inasema hivi.
Ndio, Yohana 1 mlango wa 6.
Palitokea mtu mmoja, mtu ametumwa kutoka kwa Mungu,
Palitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Jehova.
jina lake Yohana.
Wewe toa Yohana, weka Kongala hapo. Yohana alikufa, my friend, lakini kuna mtu ametokea leo. Si tunasema amen?
Amen.
Yohana ako. Si alikufa? Lakini umetokea mtu leo. Jina lake ama weke? Tuendelee, msomaji.
Namba 7. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyu alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie hiyo nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Semeni amen.
Amen.
Inamisha uso wako. Baba, ninakushukuru kwa neno lako naponena watu hawa. Neno hili likafanye kazi isiyo ya kawaida. Tenda ishara na maajabu, na mtu mmoja asema amen. Nataka kuwahubiria kwa dakika chache sana. Nimekuwa KBC Television wakati digital TV zilikuwa zimekuja miaka 3. Kuna mtu mmoja rafiki yangu anaitwa Bishop Wafula wa Neno Evangelism. Alikuja akasema, mtu wa Mungu, unaweza hubiri kwa TV. Siku kulikuwa hakuna hizi TV zingine, na akaniunganisha kwa TV ya KBC, nikahubiri miaka 5. So TV ina nguvu mingi sana. Okay, nasema nini? Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Nyinyi mnangoja Mungu akuje mwenyewe na mavazi nyeupe aseme ni mimi Jehova kutoka mbinguni, mmechelewa. Hebu soma tena msomaji, nataka hawa watu wanielewe, watu wa Nairobi, mimi ni wa Mombasani la. Msomaji?
Yohana 1 mlango
Yohana 1:6 na
palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu.
palitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Kwa hivyo Mungu tuma nani? Kama unangoja Mungu akuje mwenyewe umechelewa. Mimi nimetoka Mombasa, mimi si malaika, ni mtu. Na nimetumwa kwako. Niseme walio wagonjwa wanapata uponyaji.
Amen.
Wale ambapo nyota zao zimekamatwa zinaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wale wamelogwa watalogolwa. Sema yeah.
Yeah.
Ambia mtu kumetokea mtu anaitwa Kongala wa Kongala, ametumwa kutoka kwa Mungu. Kama mnangoja Mungu akuje mwenyewe, lakini leo kumetokea mtu. Mimi ni mtu nakula na kunywa na natembea, lakini nimetumwa na Mungu kwako. Niseme wale wamelogwa watalogolwa leo. Mimi nakaa Mombasa mahali kuna uchawi. Kuna jini moja inaitwa Jabani. Sema Jabani. Jabani ni jini moja linarushakiwa watu. Na hapa kuna watu kama 12 wako na Jabani. Na tutaitoa leo, sema amen. Jabani ni jini gani? Nisikize. Jabani ni jini moja ukilala usiku unaota ukifanya mapenzi na mtu. Alikufa ama ako hai. Ama alikuwa boyfriend ama girlfriend, unaota ukifanya mapenzi naye. Huyo si mtu, ni jini Jabani. Na likiingia kwa ndoa, ndoa inavunjikaga Ama mwanaume anakosa money power. Ama mwanamke anakuwa hutaki hata kidogo, mapenzi inakwisha. Kuna watu hapa naona kuna njabani, lakini leo watakombolewa. Mtu mmoja aseme amen. Jini la pili inaitwa alakabuti. Sema alakabuti. Sema alakabuti. Alakabuti ni jini gani? Unafanya kazi lakini hauna pesa. Ukishika pesa na mkono hii, natokea na mkono huu. Unafanya kazi kama punda, unakula kama mende. Ukifanya kazi mwisho wa mwezi ni mandeni. Unandaiwa, kundaiwa, kundaiwa. Sasa una jini alakabuti. Unafanya kazi hauna chochote. Naomba leo walio na kabuti waachiliwe fedha zao katika jina la Yesu.
Sema amina.
Naona watu kama 200 wako na alakabuti.
Lakini leo watalegeshewa, fedha zenu zitalegeshwa. Na mtu mmoja sema haleluya.
Kuna ingine inaitwa makata. Naziwa na majina. Makata ni jini unarushiwa, ukishika mimba inatoka. Ukishika mimba inapotea. Ukishika mimba inapotea, inakulaga mimba. Na kama wewe uko hapa unahitaji kupata mtoto, hata kama miaka imekwenda ukapita miaka, nimepewa neema na Mungu, niseme utaconceive. Mama mmoja wa poti amekuja kwangu na miaka 52, 48. Amesema uterus imeoza, hawezi akapata mtoto. Mungu aliniambia kile kiwezekani kwa wanadamu, kwake Jehova inawezekana.
Yale mambo daktari amekuambia iwezekani, nasema kwa Bwana Yesu yote inawezekana.
Sio mtu mmoja sema amen. Sema amen. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimetumwa na Mungu kwako. Niseme aliyopewa ripoti mbaya na daktari inamtatisha. Hiyo ripoti mbaya leo tunabadilisha tukiwa na prophet.
Hiyo ripoti uliambiwa wakakueleza, leo tunaiondoa kwa maisha yako. Yale mambo yameandikwa kwa anga yako, hautaweza kufanikiwa, tunasema utafanikiwa. Wameandika utawahi olewa, tunatangaza utaolewa.
Nimekuta mama moja na watoto 8, wa Mumeru, wa Muluya, wa Mugikuyu, wa Mugiriama, wa Mumbele, wa Mutanzania, wa Muganda, wa Mugisi. Na mama hajaolewa. Kumbe kwa kuna madhabahu ya kutolewa. Nikamwambia mama, inawezekana ukaolewa. Madhabahu ikivunjwa unaweza ukaolewa. Nikafanya ibada tu kidogo. Nisikize bwana. Baada ya ibada leo ni bibi ya usipindi. Natangaza wewe una watoto wawili.
Watu wamesema huwezi ukaolewa. Inawezekana Jehova akatenda kitu kwa maisha yako. Sema amen. Sema amen.
Niruhusu tu nisome mstari mmoja na mimi nimalize, injili nyingine utaona kwa TV. Nataka niongee kuhusu madhabahu. Nimesikia Mungu akiniambia ongea kuhusu madhabahu kwa dakika 5 tu. Kitabu ya Judges. Judges 6:25. Msomaji? Kitabu ya Judges 6:25. Judges 6:25. Judges 6:25. Msomaji? Judges 6:25, msomaji. Binti enda haraka kama gari ya mirai kutoka Meru.
Kitabu ni Waamuzi 6 haya ndoko 25 inasema hivi. Ikawa usiku huo
Ikawa usiku huo huo
huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile aliyo karibu nayo,
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukayangushe madhabahu aliyonayo baba yako, ukayakate Asheri aliyo karibu nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Ukamjengee Mungu Bwana wako Asante, mtaendelea kusoma. Sema amen. Nisikize tu kwa dakika 5. Nimesikia Bwana akiniambia, mimi siandika nitahubiri nini. Nikifika tu kile Mungu ananiambia ndio naambia hao watu. Nataka kuongea kuhusu madhabahu kwa dakika kama 5 hivi ama 10. Hii ni madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya Shetani. Sasa niko kwa madhabahu ya Mungu. Sema amen. Sasa nataka niongee kuhusu madhabahu. Madhabahu ni madhabahu. Nataka kuongea kama madhabahu matano.
Kuna watu nyumbani kwao wana madhabahu ya kutolewa. Family breakage. Kama wewe ni mwandikaji andika, kama ni kwa kitabu weka akili tu. Sema family breakage. Kwenu amuolewi. Kama kwenu mna madhabahu ya kutolewa, uimbe, ufunge, uwekelewe mikono, uwekelewe miguu, hautaolewa. Madhabahu huvunjwa na dhabihu. Sema amen. Gideon anaambiwa na Mungu, chukua ng'ombe wa miaka ngapi? 7. Ukaangushe madhabahu ya baba yako alionayo. Kama kwenu mnayo madhabahu ya kutolewa, uombe, uwekelewe mikono hata na miguu, utakaa hivyo. Mungu anakuwa mwaminifu. Hakwambia Gideon omba na ufunge. Watu prophet, mtu akiwa na madhabahu anakuja anakuambia niombee, anapiga magoti hivi, niombee. Maombi ivunji madhabahu. Madhabahu ya kutolewa kwenu, kama mamako kuolewa, nyanyako kuolewa, anti yako kuolewa, tafuta dhabihu, lete kwa hii madhabahu. Na kuambia watakupigania kama kitu kingine. Sema amen.
Utapata tu.
Na kama kunaye hapa hajaolewa, miaka imekwenda, nitafanya testing na yeye. Sema amen. Nimeombea mama ana miaka 67 Mombasa, ameolewa na mzungu ana miaka 70. Wanaitana sweetheart na honey. Saa hii aliolewa mwaka jana. Mtu ana miaka 67, mtaita. Wataita wamelogwa sana Bishop, by the way. Taita wamelogwa wakalogeka. Ana miaka 67. Ana watoto watatu, ana kidevu kama mimi. Akaanza kusema nabii, naweza olewa kama hii madhabahu ya kwenu naongea. Kuvunja, ana mzungu. Alikuja huku mzungu Kenya, akamuoa na miaka 70, wanaita sweetheart na honey. Sasa siku moja niliseka mzungu akimwambia akapimwa ukimwi. Unajua mnapimwa ya nini miaka 70 tu? Sio mnaenda tu. Sema amen. Madhabahu ya pili naenda haraka, muda wangu ni mchache na ngojea Mombasa. Madhabahu ya pili inaitwa roho ya umaskini. Umaskini ni roho na utajiri ni roho. Ndipo sasa nasema nabii wa Mungu, uko hapa una roho ya utajiri. Pale umesimamisha kigari kikubwa kimeokoka. Hata ukipita hivi unapigiwa saluti. Kuna shida wapi? Nitakwambia shida iko. Kuna roho ya umaskini. Nisikize prophet. Kama kuna mtu hapa ananisikia na naona wako anakaa single room, hauko kwa Biblia. Biblia iruhusu ukae single room. Ni roho ya umaskini inafanya ukae kwa single room. Unapotaka kuomba ingia chumba za ndani. Kwa Mungu anataka kila mtu awe na self contained. Kama unakaa single room, unakaa kimakosa hapa. Mimi nitakuombea uame single room
uende self contained katika jina la Yesu. Sema amen.
Maana umaskini ni roho na utajiri
ni roho.
Nisikizeni bwana, mimi nilikuwa na roho ya umaskini. Trouser ikaanguka nikihubiri. Nikakataliwa na mwanamke nikitaka kuoa. Lakini roho ikavunjwa, mtu mmoja anaitwa Alabu Maina. Sema amen. Mimi nakaa Mombasa Nyali, my friend. Nimekuja na flight juu. TV yangu nalipa milioni 1 kila mwezi. 1 million kila mwezi. 1 mita moja. Si imani. Nakaa Nyali, nafunguliwa. Kaingeti na naingia sema Yesu ni Bwana. Na nilikuwa na roho ya umaskini, nilifunguliwa nyumba Naivasha na kufuria kilo 1.5 na landlord. Nikiwa mhubiri tu nalipa rika na kulipa saika, roho ya umaskini ilikuwa juu yangu. Nyumba ikafungwa na kufuria kilo 1.5 na landlord. Lakini kamwamini Mungu.
Mateso ya wenye haki ni mengi mno, lakini kwa yote kuna Bwana anawapigania watu wake. Nani huyo asema yeah?
Mateso ya wenye haki ni mengi mno, lakini kwa yote kuna Jehova. Umaskini ni roho na utajiri ni roho. Angalia nipako muulize wewe una roho ya umaskini ama ya utajiri? Kuna watu wengine hata pesa ikiwaona inafanya social distance. Pesa ikikuona peke yake inafanya social distance. Pesa. Nitakuombea pesa ikutafute wewe.
Pesa ikutafute wewe.
Askofu, nataka tuombea watu kitu kinaitwa roho ya utajiri leo. Hapa parking itakuwa ndogo.
Mtapeleka magari, mtanunua manyumba.
Sikiza, hautapeleka gari mbinguni. Hautaolewa mbinguni. Utaolewa hapa. Maisha mazuri utakaa hapa. Utafanikiwa hapa.
Sema amen. Sema amen.
Wacha nithibitishe kwa dakika moja, umaskini ni roho na utajiri ni roho. Nimekutana msichana kule Mombasa, ana watoto watatu. Ameandikwa kazi ya nyumba. Mamake anafanya kazi ya nyumba, sister yake kazi ya nyumba, wanapata kazi ya nyumba. Nikamwambia ndanda, hii ni roho ya umaskini kwenu. Akasema si ndio uvunje. Nikamwambia haya, unapata mshahara ngapi? Akasema napata 3500. Ameleta yote nikule nikubariki. Nanda Akanipatia akaanza kulia. Akasema unajua, nikamwambia acha kulia, acha ujinga. Nikikula hii nakubariki, maisha yanabadilika. Wakati mnaletea nabii kitu anakula anawabariki, kuna kitu mbingu inafanya.
Kuna kitu mbingu inafanya. Kuna kitu mbingu inafanya.
Lakini wewe unakuja kwa nabii kama askari kango, unamwambia niombee, hata wekelea mikono na miguu, my friend. So mimi nikakula ile 3,000, kamwambia nimeondoa roho ya umaskini kwenu na nimeweka roho ya utajiri
kwa anga yako.
Mimi nikisema kitu naamini sawa sawa na neno la Mungu itafanyika hivyo. Ndani akatumwa na mbosi wake supermarket. Saa 2 asubuhi, saa 3 kwenda supermarket, akitembea akutana na mzungu. Mzungu akamwambia I love you, I love you. Wakapigana kisi wakaona supermarket. Hakuna harusi, hakuna content, waliona supermarket. Sasa hivi sana anapeleka V8 anakaa Nyali.
Watu wao wote wa maisha mazuri.
Oh my God. Mzungu alikuwa milionea.
Roho ya utajiri ikatue juu ya mtu leo. Hiyo roho ni ya kwenda kuiachilia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Nisikize point number 2. Nimekutana na Masai. Soba ndo isindai, message ya ngai, yeah. Masai ananiambia kazi yake ni kulinda. Kazi hiyo unapata ni ya kulinda Hosman. Kumbe hii ni roho. Naweza vunjwa kwa milionea. Sema si ndio vunje, kama nitavunja. Unalipa pesa ngapi? Akasema nalipa 7,000. Nikamwambia leta yote, yote nikule kubariki. Masai akasema siwezi kukupa, twende kwa kanisa yako nione kama wewe ni mkola ama ni mtu wa kweli. Tukakuja na Masai mpaka kanisa yangu. In fact hata kama unataka kupea pastor 300,000 ama milioni 1 hii kanisa utampea. Maana unaona huyu hawezi kuwa mkola. Ukiangalia na peko unaona. So Masai akasema sasa hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasa kia Mungu. Kama Mungu atakuja wiki moja, sasa utatoka kanisani kwa mlango. Unajua Masai wakisema wamemaanisha. Masai si watu wa kuchezea. Akasema kama uko sure, hebu leta pesa yangu niende nayo. Na kama uko sure, Sunday hapo utoki. Tunakuja Masai 20. Sema siwezi fanya kazi mwezi mzima ukakula. Huyo Mungu akaanza kuonekana ukatoka hiyo mlango. Nikamwambia Mungu atakuja. Jehova atakuja.
Natangaza Jehova atakuja kwako. I prophesy to somebody, God is coming your way. Bwana anakuja kwa maisha yako. Mambo yanakwenda kubadilika. Sema yes.
Kumbe Masai ameajiriwa na mzungu 7,000 miaka 15. Mzungu alikuwa na kesi Ulaya akatorokea Kenya. Baada ya maombi tu kesi ikaisha Ulaya. Mzungu apigiwa simu, alikuwa milionea. Kaambiwa sasa kesi imekwisha. Tuesday akaita Masai akamwambia Masai njoo. Unajua nini sasa? Mimi narudi kwetu Ulaya. Mzungu alikuwa na vitu vya milioni 5. Akamwambia hizi magari kila kitu nakuanzia. Akasema, ha! Akapiga simu Kongala. Mungu na Baba na Yesu amekuja, wako hapa sasa.
Ile Mungu ulisema amekuja. Tunatangaza Mungu atakuja kwenu. Tunatangaza Mungu, tunawaambia atakuja kwenu. We say the God you say atakuja kwenu.
Nauliza Masai, sema si ndio Mungu wako hapa na Yesu na Roho. Wote tatu iko hapa sasa. Hata naleta sadaka nyingine niongeze mara tatu. Natangaza huyu Mungu atakuja kwenu.
Huyo Mungu tunawaeleza na nabii atakuja kwa maisha yenu, hata wapigania katika jina la Yesu Kristo.
Hatuongei Mungu wa bahari, tunaongea Mungu anayetenda. Nabii, nimeona kuna kitu umefanya hapa. Nisikizeni. Ukiwa na shida ya macho, shida ya washirika prophet ni moja. Mtu ana shida ya macho anaenda kwa daktari wa meno. Hawezi pona. Nimeona kitu ya ajabu hapa prophet. Prophet ameweka moto hapa. Akasema sasa tutafanya testing mic 1 2. Moto ikawaka. Ukiwa na shida ya macho my friend, enda kwa daktari wa macho. Ukiwa na shida ya meno enda kwa daktari wa meno. Sawa. Natangaza mahali mumefika ni sawa. Kanyaga sema tuko mahali pa sawa. Ambia neighbor tuko mahali pa sawa.
Hapa kila mnataka mtapata. Natangaza kila mnahitaji mtapokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema ya.
Si kanisa nimekosa ya kuhubiri. Si njaa imenileta hapa. Nimeletwa kwa sababu mzee wa Mungu ana Mungu.
Sema amen.
My friend, ukinialika kuja utashindwa. Lakini maana na Mungu, nimeheshimu Mungu wako my friend.
Na huyo Mungu akawatetea leo. Huyo Mungu akawainua leo katika jina la Yesu Kristo.
Ya tatu ama ya nne. Naenda haraka. Inaitwa spirit of roundabout. Kuna watu walipoingia hapa kanaitwa Kawangware, maisha yao ni ile ile. Ile ile. Nyumba ni ile, Choo ni ile. Natangaza katika jina la Yesu Kristo,
maisha yako yaanze kupanuka, uanze kusonga, uanze kupenya katika jina la Yesu Kristo.
Ya mwisho, hata ukirusha mawe ni sawa, nitaruka juu. Ya mwisho inaitwa spirit ya almost there but never be there. Munisikize niongee pole pole. Hii ni roho ama madhabahu. Unakaribia haupati. Unakaribia haupati. Unakaribia haupati. Unakaribia haupati. Example, na kiongozi mmoja wa nchi hii anaitwa Raila Mzuri. Anakaribia kuwa rais hapatagi. Anakaribia kuwa hapati. Anakaribia hapati. Si mbaya,
kuna kitu kinazuia. Chochote kinazuia baraka yako leo kitaondoka, leo kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Unapokaribia utaipokea. Sema ya.
Patia mtu iPhone mwambie pokea hiyo. Unapokaribia utashika hiyo. Unakaribia kuoa huolewi. Unakaribia kutajirika utajiriki. Unakaribia kujenga ujengi. Natangaza chochote kinajua vitu vyako ikaribia
kikaondoke katika by fire.
Ya ine? Si ya ine ya tano, twende kasi. Inaitwa spirit of sickness. Kuna watu wako hapa ukishikwa na kansa, hata daktari anakuambia ndio iliua watu wa kwenu. Kuna kaugonjwa kanapelekaga watu, hata wewe unajua kwa kwenu. Kakishika mtu kamwachi. Kaugonjwa labda ni kansa, labda ni ukimwi, labda ni corona.
Inua mkono sema nimekataa kile ambao kinaua wengine hakitanimaliza. Hiyo ugonjwa hautanimaliza kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo ingine inaitwa roho ya uchawi. Sema amen. Uchawi upo. Mimi nakaa Mombasa. Mwanaume mmoja Mombasa, manager wa port, amekuwa na msichana Mkamba, akamwacha, akalogwa, manpower ikapotea kwa mwili. Akawa yeye ni kama mwanamke. Mzee ameenda pande akaambiwa hata tukufanya operation hiyo hiyo hizi kaonekana. Kwisha kwisha. Kaja kwangu, nimeshukuru nimeona mafuta hapa. Kaja kwangu nilikuwa na anointing oil kama hii. Post anaongea na akaja, hii ninayaamini mafuta. Akaja nikamwambia bwana, hapa kuna mafuta, nipe sadaka bwana. Kinipa sadaka mambo itatendeka. Akanipa sadaka, alinipa sadaka nzuri, imeokoka. Kuna sadaka zinjaokoka, zingine zinaokoka. Unajua kuna ile Kaini alipeleka na Abeli, Mungu akataa. Kuna sadaka unaweza pelekea Mungu, mtu wa Mungu akataa. Sikiza niwape kisha moja kule Mombasa, msichana Mungu mmoja wangu wa church. Akachumbiwa na kijana wakati wa Easter. Kijana akamchumbua. Sana akasema sawa, akapewa date. Akasema ataenda. Akaenda kwa yule kijana. Akaenda, alitumia 200 kwenda. Akaenda akapewa kachai na kamkate. Wakati wa kutindikishwa akaingia kwa matatu akapewa 50. Msichana kumbukia akamwambia Mungu amekataa. Si Mungu amekataa. Aliona huyu hawezi nilisha. Sema amen. Kuna sadaka hata ukipea Mungu anakataa. Sasa akanipa sadaka nikampa mafuta haya. Kama hiyo mafuta enda nayo, hiyo sehemu ya siri imepotea, upake kidogo tu hapo, utaona mkono wa Bwana. Sema amina. Akaenda nayo bila mnapewa, beba hii mafuta. Wewe dharau tu. Njia ya msalaba ni ukumbavu kwa waliopotea, bali kwa waliojua ni nguvu na utukufu wa Mungu. Sijui kama hawa watu wanaelewa prophet. Kwa nini Yesu alifanya matope akapaka yule mtu macho? Yesu alijua huyu mtu akalogwa. Mkiona ibada zingine mnafanyiwa, prophet anaona ukalogwa wewe. Ibada zingine zinafanywa maana ukalogwa. Yesu anaambia yule mtu wewe kwenda, maana alijua hii mtu akalogwa. Sasa ile mtu ikajua akalogwa, akapaka. Usiku saa 6, saa 7 akapiga simu. Simu yangu sizimagi. Sasa niko na line 8. Kwa hivyo kinitafuta kunipata ni ngumu sana. Sasa akapiga simu. Conqueror hii. Imagine nimesomoka nusu saa iko halfway. Hii iko nusu sasa, iko nusu. Usiku saa 8. Kama amini Mungu mambo itakuwa salama. Asubuhi yako nipigia simu, nikaenda hoteli moja inaitwa Blue Room. Nikinywa chai, nikamwona mwanamke kwa kona. Nikamwambia brother, akasema amini ilishomoka hata nataka kufanya testing. Katika testing mwanamke akapata mimba, akapata mapasa, leo ana watoto. Sema amina.
Yeyote amekuloga tutaachilia katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ametembea kwa anga yako,
nisikizeni. Uchawi upo, ulogi upo. Kama si ulogi kwa maisha yako, ungekuwa umejenga nyumba yako. Wengine hapa wangekuwa Kenya leo. Naona watu zaidi ya 100 wametumbuliwa na uchawi.
Lakini leo kwa neema niliyopewa, kila aina ya uchawi tutateketeza fire.
Nisikize my friend. Binti moja amekuja anafanya kazi mabati. Kaja Kanisema unabii, sijaolewa na miaka 40. Hakuna mtu ananiambia habari yake. Nikamwambia Mungu amesema ukalogwa. Akasema niambie aliyeniloga. Nikamwambia haki, Mungu amesema ulijenga nyumba. Ukajenga mama yako nyumba Taita, ukaweka maji. Mama kauliza ukiolewa nani atamsaidia? Akachukua nguo zako tatu kwa mganga za ndani, akachimbia kwa kitanda. Ndani akasema bana, mamangu hawezi nifanyia hivyo. Nikamwambia ma prophet, kwenda kwenu Taita huko mkanganyike, utoe kitanda, uone nini iko hapo. Kaenda kutoa kitanda akashomoa 1 2 3. Alipiga mama kofi 3.
Yeyote amekuloga, hawe ni mama yako ni anko yako, tunakwenda kuachilia moto katika jina la Yesu Kristo.
Mzee mmoja ametoka hapa Nairobi State House, aende no Mombasa wakanunue majini. Wakaenda wakaambiwa maagizo kule kisiwani la maagizo ya kwanza wajiandikishe na 200,000, akajiandikisha. Maagizo ya pili watoe nguo, akatoa yote. Ya tatu waende kinyuma nyuma. Ya nne ya saini atalala na mama yake. Akasema si lala na mama yangu. Ukiona watu wana majini wamefanya vitu vibaya sana. Wewe ingia kwa Jehova, simama na Mungu akutetee katika jina la Yesu. Prophet, wale wanaenda kwa mganga hakuna kitu hawezi toa. Akiambiwa toa hiki anatoa. Weka Pastor, prophet. Ukiambia mtu hapa asisalamie mtu atasalamia watatu hapa. Mganga ambie mtu asisalamie mtu atatoka. Hawezi salamia mtu, lakini sisi tukikwambia unatadharau. Na sisi tumeleta Mungu kwa maisha yako.
Tunasema maisha yako yatakuwa salama katika jina la Yesu
Kristo. Sema amen. Nyosha mkono wako, sema katika jina la Yesu Kristo.
Yeyote amekaa kwa anga yangu, sema fire. Sema yeyote amekamata nyota yangu, sema fire
in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Popote pale ulipo mpendwa mtazamaji, usiondoke, ukaa hapo hapo tu ili ukaweze kuona ni kitu gani ambacho Mungu anafanya kupitia mtumishi wa Mungu.
Sema Bwana Yesu, nisamehe. Umemtuma nabii wa Bwana, Conqueror wa Conqueror, kwa sababu yangu. Maleza fire. Rakakakakakakakaka. Rokokokoko. Ndio hiyo fire, ndio hiyo fire, ndio hiyo fire, ndio hiyo. Mapepo tokeni, mapepo tokeni, majini tokeni. To, hiyo ni moto, hiyo ni moto, ndio hiyo pepo, ndio hiyo jini inashikwa, ndio hiyo uchawi. Rakakakakaka, rakakakaka. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ora baba baba baba. Ndio hiyo majini, ndio hiyo majini, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Rakakakakaka, rakakakaka. Ndio hiyo fire. Hii ni jini Maimuna, jini Maimuna, jini Maimuna. Mara ya kwanza ndio hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba. Fire! Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mungu anatumia mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa na ukimwi, Mungu amewaponya. Kuna viwete, Mungu anawaponya. Kuna watu ambao pia walikuwa tasa, pia Mungu amewaponya. Mtazamaji, ninakuomba mahali popote pale ulipo usiondoke,